Baba, asante kwa ajili ya siku hii njema ya watoto kanisani, wakati maalum ambao Mungu tumekwenda kuwapa watoto zawadi hizi ambazo zimetoka kwa watoto wenzao katika nchi za kigeni ili kuweza kuwaonyesha upendo wa Kristo. Asante Baba kwa sababu zawadi hizi zitawafanya watoto hao kumjua Mungu na kuweza kumtafakari Kristo kwa kuona upendo wa Wakristo wenzao, watoto wa Kristo ambao wametuma zawadi hizi kutoka mbali ili watoto mpate kumjua Yesu. Amen.
Sauti safi. Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu ruka ruka. Unampenda Yesu piga kelele. Kama unampenda Yesu ushike neno lake. Kama unampenda Yesu piga kelele. Kama unampenda Yesu cheka kidogo. Nani hajacheka? Mbona wengine hamcheki? Sasa leo tunaenda kusikiliza hadithi nzuri. Tunaenda kusikiliza nini? Hadithi nzuri ya Yesu. Si ndio? Hadithi nzuri ya Yesu. Kila mmoja mtegee sikio lake, si ndio? Aniangalie, sikiliza hadithi nzuri ya nani? Ya Yesu. Yaani ni nzuri, ukisikiliza utafurahia, sawa? Sawa, nani anataka kusikia? Safi. Wote tusikilize, si ndio? Yesu anatuambia hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu aliumba nchi, bahari na wanyama wote. Mungu aliumba mbingu, nchi, bahari na nini? Na wanyama wote. Tunaona nini katika picha, watoto wazuri? Onyeshe kwa juu ili waone. Tunaona nini katika picha? Nani aniambie? Ehe, David. Kunguru. Ehe, mwingine? Christina? Samaki. Mwingine? Fabi? Njiwa. Huyu hapa njiwa. Mwingine? Ehe, Ima. Nani? Kobe. Hao wote ni viumbe hai, si ndio? Mungu aliyowaumba. Kitivo tu ni nini? Dhambi. Dhambi ni kitu chochote unachokifanya au kusema kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni nini? Dhambi ni kitu chochote unachokifanya au kusema au kufikiri kinyume na mapenzi ya nani? Turudie tena, dhambi ni nini? Dhambi ni kitu chochote unachokifanya au kusema au kufikiri kinyume na nini? Nani asimame aniambie dhambi ni nini? Mbona huna mkono? Dhambi ni nini? Monica? Safi, tumpongeze Bibi Booster. Bibi Booster. Big Booster. Aha. Ehe. Tukae chini watoto wazuri. Hiyo ndio hadithi yetu ya siku ya leo. Hiyo ndio hadithi yetu ya nini? Ya siku ya leo. Nani ameelewa hadithi? Wameelewa wengi. Tuwapongeze, tujipongeze wenyewe. Tujipongeze tena. Tumekuwa sikivu, tumesikiliza hadithi, sawa? Sasa niwaambie kitu. Kuna kitu kinaitwa zawadi kubwa kuliko zote. Zawadi kubwa kuliko zote. Kuna kitu kinaitwa zawadi kubwa kuliko zote ambazo ushawahi kupewa duniani. Haujawahi kupata hizo zawadi, si ndio? Nani anajua zawadi kubwa kuliko zote ni nini? Niambie zawadi kubwa kuliko zote ni nini? Ni Biblia. Tupongeze. Zawadi kubwa kuliko yote ni Biblia. Nini? Nitakuwa naikagua.
Nisomee hapa hapa. Hata hujui. Nitakupa picha, sawa? Nitakupa picha. Utajua, unaonyesha huku mbele namna hii. Juu namna hii. Unashika namna hii. Unapiga picha.
Asanteni watoto wazuri. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha? Wewe una furaha tu kila saa. Wote tuna furaha, si ndio eh? Ndio. Haya, asanteni sana. Naomba tukae. Basi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mimi naitwa Eliet Mwanga, naishi Kibaha, lakini nafanya kazi na huduma inaitwa OCC, kirefu chake Operation Christmas Child. Kwa hiyo nishukuru kwa ajili ya nafasi mlionipatia walimu na askofu hapa kuongea kidogo juu ya huduma hii ya OCC. Kama mwakilishi wa huduma hii mahali hapa, kwanza tumie muda mrefu zaidi, najua watoto wamekaa sana muda mrefu, ili tuweze kwenda kwenye zoezi linalofuatia, na naamini ya kwamba itakuwa ni baraka zaidi. Haleluya. Basi niishie hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Sasa tunaenda kwenye ule wakati wa kupata nini? Boksi zetu. Tutaenda kwa majina, ni kusoma jina lako, unanyanyuka, unasogea pale kwa watumishi wa Mungu, unapewa zawadi yako, sawa? Derek Asole. Derek Asole, Frey Ernest. Brian Joseph. Brian Joseph. Andrea Julius, Manuel Baraka. Ibrahim Baraka, Kiki Komanda. Sawa jina lako? Rafaeli Priscilla Manda pale. Monica Baraka.
Sio mawili, moja.
Nimesema mtu ambaye hajapata unyanyuke, umechelewa kuandika jina. Nenda kachukue pale. Nasema muda wote mtu ambaye hajapata wewe umetulia tu.
Watoto, sema Yesu. Yesu. Sema yes. Yes. Jesus.
Haya, sasa kaeni mfungue zawadi zenu.
Kaa chini.
Kila mmoja afungue zawadi yake mwenyewe, usiangalie mwenzie.
Mwalimu wa hesabu.
Moja. Moja. Mbili. Tatu, fungua. Shika hii hapa.
Unafurahia? Zawadi nzuri nzuri.
Mwachie vitu vyake, achie mwenyewe. Acha.
Gari la mtoto.
Mwingine anasema watatu pale.